MCL Digital.
Kutekeleza mradi wa ujenzi wa stendi ya daladala unaojengwa katika kata ya Mafiga eneo la SUA kupitia fedha za mkopo wa Benki ya Dunia. Mheshimiwa Waziri, mradi wa stendi ya daladala manispaa ya Morogoro umetokana na hali halisi ya stendi iliyopo katikati ya mji kuzidiwa na wingi wa magari unaosababishwa na wingi wa watu na ukuaji wa manispaa ya Morogoro. Hali hii ilipelekea uongozi wa manispaa ya Morogoro kutafuta eneo kubwa ambapo kutajengwa stendi kubwa ya kisasa ili kuendana na ukuaji wa mji kwa sasa na kwa miaka mingi ijayo. Hivyo uongozi wa manispaa ya Morogoro kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Kilimo SUA uliingia makubaliano MOU ili kupata eneo hili. Katika makubaliano hayo, eneo la ukubwa ekari 90 lilitolewa ambapo ekari 35 ni kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya daladala na ekari 55 ni kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya malori upande wa pili wa barabara ya elimu. Mheshimiwa Waziri, usanifu wa mradi huu ulifanywa na mhandisi mshauri, kampuni ya mhandisi ushauri ambayo ni Howard Humphrey ya Dar es Salaam kuanzia mwaka 2017. Ulikuwa ni muda wa mradi huu wa usanifu ulikuwa ni miezi 15. Kwa hiyo mradi ulikamilika na taratibu za kumtafuta mkandarasi zilifanyika. Hili kazi zitakazofanyika ni ujenzi wa kituo cha daladala chenye uwezo wa kuchukua magari 150 kwa wakati mmoja, eneo la maegesho ya taksi 40, bajaji 32 na bodaboda 23. Pia kutakuwa na ujenzi wa jengo la utawala, kutakuwa na jengo la vyoo pamoja na matanki ya maji, kutakuwa na ujenzi wa barabara ya kuingia na kutoka eneo la stendi, ujenzi wa uzio pamoja na maeneo ya bustani za miti. Kupatikana kwa mkandarasi. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro ilifuata taratibu za kutafuta mkandarasi kwa kutangaza zabuni tarehe 8 mwezi wa kwanza 2009 na tarehe 22 mwezi wa kwanza saa 6 mchana zabuni zilifunguliwa, ambapo baada ya mchakato wa kumaliza zoezi la kufanya evaluation, mkandarasi kampuni ya Nandra Engineering Construction Company ya Morogoro ilishinda zabuni hiyo kwa gharama ya shilingi bilioni 5 247 385 940 na senti 49 pamoja na VAT. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, ujenzi wa mradi huu ulianza tarehe 10 Juni mwaka 2019 na unatarajiwa kukamilika tarehe 25 Mei mwaka 2020 ambazo ni siku 350. Ukitekelezwa na mkandarasi kampuni ya Nandra Engineering Construction Company Limited anayesimamiwa na mhandisi mshauri Howard Humphreys Tanzania Limited. Mheshimiwa Waziri, utekelezaji wa mradi huu unaendelea kutekelezwa vizuri na hadi tarehe 20 mwezi wa kwanza 2020 utekelezaji kwa mradi mzima umefikia asilimia 68.15 na muda uliotumika ukiwa ni siku 225 sawa na asilimia 64. Katika utekelezaji wa mradi huu, halmashauri imeendelea kuisimamia mkandarasi na mhandisi mshauri kuhakikisha mradi huu muhimu unatekelezwa kwa kiwango cha na ubora na kukamilika kabla ya muda wa mradi ili kufikia matarajio ya serikali ya awamu ya 5 ya kuwaletea huduma bora wananchi wa manispaa ya Morogoro na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mstahiki Meya. Mkandarasi huyu amepewa kazi gani nyingine zaidi ya hii ya stendi?
Kwa manispaa ya Morogoro anajenga soko la
Okay, huyu anajenga soko.
ndio.
Okay. Sawa. Basi ngoja tukaangalia ile jengo ambalo mmesema mmeshaanza kulijenga, mnaweka marumaru, alafu tutashauriana vizuri pamoja na
Sawa.
siwezi kuongea lolote kabla sijaona mradi mkubwa. Hii ndio nani?
Hii ndio master plan, Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, hii ndio master plan ya ekari hizo 90 ambazo ndo tunaziendeleza.
Stendi yetu iko wapi kwa sasa?
Kwa sasa hivi stendi yetu tumejenga ili eneo ambayo itakuwa ni stendi, ni maegesho ya bajaji, bodaboda na taxi. Stendi ya maegesho ya daladala itakuwa ni hii hapa ambayo itakuwa na barabara za kuzunguka, ambayo pia kuna jengo la vyoo ambayo liko nje pale, alafu na jengo la utawala ambalo linajengwa kwa sasa hivi ni hili hapa.
Twende tuangalie.
Kwa hiyo kwa future development ya hili eneo tutaendelea kulingana na
Stendi yenu imepanga kuintegrate vipi na ile stendi ya mabasi?
kwa sababu tunategemea stendi ya mabasi iko Msanga kwa ambayo inaunganishwa na highway ya kwenda Iringa ambayo ndio hii hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mfano malori ambayo yanatoka na mabasi yatakuwa yanapita kwenye hili eneo letu.
Maksudi. Hayo Hilo unazungumza sijui kutakuwa na paving block na nini. Hapa kwenyewe mbona naona mbona tayari ishakuwa flat. Ukiweka paving block maana yake ile jengo na sitaka chini zaidi.
Hapana, hii yote inaondolewa, yote kila kinaondolewa, imechukua tena levels mpya. Hii ni kwa sababu sasa hivi kwa ajili ya kuingia ndani kufanya kazi, kwa hiyo material hii kwanza haijapimwa, kwa hiyo haifai. Kila kama 60 sentimita 60 zinaondolewa hapo.
Umenielewa swali langu? Ngoja kwanza. Weka lete hiyo. Onyesha cross section yake.
Sentimita 60 zitaondolewa.
Kwa macho naona ili jengo kama liko chini sana, ndio shida langu kubwa.
Cross section ya foundation iko wapi hapo inayoonyesha kwamba hii itakuwa hapa?
Ehe.
Labda nitoe maelezo. Hili jengo kwa upande wa huku liko juu sana. Kwa hiyo kule foundation inaiona. Kwa hiyo tulichokifanya kwa ndani ukiingia utaangalia kuna level zile kwa ndani kwenye corridor kuna step. Kwa hiyo ndio maana huku unaonekana kama ni fupi.
Usiniambie kwa ndani. Kuna uzoefu, kuna maeneo mengine mvua inanyesha, maji yanatoka nje yanaingia ndani ya nini? Ya jengo. Kwa jicho langu la haraka haraka hapa nilipofika, inaniambia kwamba kama hali itakuwa hivi, mkiweka na hizo paving block zenu, inawezekana maji yakijaa yataingia ndani ya jengo. Ndio maana nataka kuuliza swali. Hili jengo mlivyoliweka height yake hapo, ile cross section yake inasemaje hapa, mtakuja ngapi? Sioni hicho kitu.
Kuna 30 chini.
Eh?
Kuna 30 kutoka kwenye ground, alafu kutakuwa na mfereji wa pembeni wa kutoa maji ya mvua.
Ehe. Kwa maana hapa mtachimba hapa kote kwa kwenda sasa chini. Hapa kiuno chake kimeshia wapi hili jengo?
Alafu kwenye Sawa. Sasa katika design maana ukiingia ndani utakuta kuna steps inaenda chini. Ina maana lakini kule kwenye ground level, kutoka kwenye ground floor iko juu kwa 30. Kwa hiyo hamna uwezekano wa maji kuingia.
Hakuna uwezekano. Mimi sasa naomba nini, nitawapa kibarua cha kuja kila wakati hapa. Wakati naondoa huu udongo nije kuona. Yaani naomba niwaambie, huu kama upele umepata mkunaji, naomba niwaambie.
Sawa sawa.
Si umeelewa eh? Nia yangu ni nini? Mimi hamu yangu ni kwamba kuliona ili jengo, kila nikiangalia naona ili jengo nilitarajia kabisa nione kwamba jengo liko juu, hata mkitengeneza step ni mtu anapoingia ofisini jengo hili jengo ukiliangalia kama liko baharini inaelea. Ndio shida yangu kubwa. Japokuwa mnasema mtaondoa udongo huu wote utaondoka, bado sijapata hiyo picha, kwa sababu hapa najua hapa mtakuwa na nini CR1 sijui mtakuwa na nini, mtakuwa na paving block. Je, kweli ile jengo halitoonekana kama liko chini? Ndio hilo swali langu la msingi. Azma yake ni kiasi gani?
Milioni 400.
Kwa milioni 400 ndio unajenga boti. Yaani jengo lile milioni 400 alafu nalijenga jengo hata foundation yake haijainuka milioni 400.
Kuna majengo moja wema, kituo cha afya majengo
Wakati tunajenga vituo vya afya, nenda kaangalia katika complex vituo vya afya.
5, 6.
Alafu lile ndio unaniambia milioni 400. Tuelewana bila safari. Linaruhusu kuingiza maji. Jengo lile mtalivunja na mtajenga kwa gharama zenu 100%. Tumeelewana? Na hapa tumesha sainiana na ile copy ninaondoka nayo mimi. Itakuwa kama reference point yangu siku yote nakuja hapo nakuja kufanya ukaguzi. Lakini naomba niwaambie kwa ujenzi wa jengo lile mimi sijaridhika. Kiufupi niwaambie ujenzi wa jengo lile sifaje? Sijaridhika. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Subscribe MCL Digital.